Kumekuwa na hali ya ngumu ya kimaisha. Tukienda kwenye nyumba za ibada mbalimbali tunaambiwa si una majini mahaba, una mapepo. Wakati mwingine kuna watu wazazi wamepata changamoto kumsomesha mtoto kahitimu, tunatarajia sasa aende akapate kazi, hapati kazi. Mtu yupo katika ndoa yake, tatizo ni nguvu za kiume. Haya yote pamoja na ugumu wa maisha, sisi imekuwa hivi. Chanzo hasa ni nini?
Tatizo chanzo chake linaanza na hiyo tatizo ya kujichua. Kwa namna nyingine wanaisema punyeto ya kujichua. Sikiliza, kuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho wakati mtu anapojichua. Sijui umeelewa? Kuna maombi fulani huwa tunasemaga maombi ya kutafakari. Kutafakari maana yake ni kwamba nafsi yako inaweza ikatoka ikafanya jambo fulani. Sijui umeelewa? Nafsi yako inaweza ikatoka ikafanya jambo fulani. Sasa mtu anapojifungia chumbani anaanza kutafakari. Kule kutafakari, kwa mfano, anatafakari, anafanya mapenzi na mtu fulani. Katika ulimwengu wa roho ni kwamba unapotafakari, maana yake unavuta kimvuli cha yule mtu. Sijui kama umeelewa? Unavuta kimvuli cha yule mtu. Hilo jambo ninaomba litawasaidia hata watumishi ambao watakao nifuatilia. Watumishi tunahitaji sana kuombea vimvuli vyetu, nafsi zetu, roho zetu zisitumike kwa wale wanaofanya kazi ya punyeto, kazi ya kujichua.
zisitumike,
Kwa sababu mimi naweza kuwa niko mtumishi hapa, lakini kuna binti anajichua huko, anafanya hivyo.
Kuvuta taswira yako.
Yes, wakati anapovuta ile nani, anapovuta, manake katika ulimwengu wa roho ni kwamba anavuta kimvuli. Kimvuli ni nafsi, na kwenye nafsi, nafsi ipo katika damu, na katika damu, kwenye hiyo nafsi ndiko roho wa Mungu anatuliaga pale. Ndio maana unasikia mtu akitenda dhambi nafsi inachafuka. Sijui umeelewa? Sasa kinachotendeka ni kwamba mwanamke anaweza akavuta hisia. Anapovuta hisia, manake anavuta kimvuli cha mtumishi fulani, anakuja nacho.